That's how we deal with stuff. Is that how we deal with stuff? What do you wanna do? Ebu bro, what do you want to do?
We, we, we,
Don't do that.
we, we.
No.
Hii sasa nini sasa hiyo?
Wachana tunayo.
We, yes.
Oya, ni aje?
Yeah. Oh, nini hiyo?
Umesubscribe? Acha niwaonye. Acha hauna habari. Hata madam tu. Kiasi tu tafadhali tu. Dakika moja.
Nini hiyo?
Oh, hata wewe tu tafadhali.
Oh.
Okay, ni kuomba tunaomba, si ni content creator.
Mm.
Hamjaona sura before? Mami kuja tusikie, maybe wewe ndio uko
Ati, naruka mtu kiasi.
umeona sura before?
No. What do you do?
Na nyinyi ni Kenya. Wallahi
Kenya ni
Eh,
okay.
kubwa.
mm.
Acha niwaombe tu, ni off tunaomba.
Mm.
Uh-huh.
Mi ni content creator.
Mhm.
Ukiwa mtu wa TikTok unaweza kuwa umeona hii sura na pia nakubali, kaa unijui pia nakubali. Najaribu sana kujulikana.
Yes.
Mm-hmm.
Tuko na competition tunapiga, anaenda kurepresent wa Kenya.
Mm.
Mm-hmm.
TikTok ama?
4th of December, content creators huko nini South Africa, Johannesburg.
Mm. Okay.
Mm, that's nice.
Na inaibisha
Mm.
Na
hata kama ni nice na sijulikani.
Mm.
Worst of all area yangu home sijulikani mazi.
Mm. Unajua jili.
maybe ni ile juu sisi tuko busy kidogo.
Ningekuwa na uwezo ningeka, lakini hata
Mm.
Mm.
kama unajua, ningekuwa na uwezo ninge stick to billboard up, lakini wanasema watu waanzia pahali,
Mm. Aha. Ah.
Mm.
Unazianga chini.
tunaanza tu mmoja mmoja. Ndio maana unaona nimesema nimeamka hapa toka 6 nikasema leo
Mm.
Mm.
acha nisumbue sumbue watu hapa barabarani,
Yeah.
Mhm.
niwaambie kainjili tu pia, kama wanaweza nibonyezea subscription, siku moja nitawakumbuka na siku moja mtanikumbuka.
Yeah. Mm. Elewa.
Mm.
Si channel mbaya,
Mm.
Mhm.
tumedumudumu, si ati ni kitu ya jana ama juzi ama
Mm.
Mm.
nini.
Na unafanya nini?
Mm.
Acha niwaonyeshe mkuu, hata nani ana simu hapo mkubwa, mtu subscribe tafadhali.
Mm. Mm.
Acha ai, kwani hadi nyumbani sijulikani bana?
Mm. Mm.
Ai, ama ni mimi sifanyi kazi vile inafaa?
Maybe ni sisi hatuko mtandaoni sana.
Yeah.
Mm.
Ndio hii, kama mmesikia kitu kama hii,
Oh, COMRADES FLAVOUR.
Comrades Flavor.
Mm.
hamjaisikia ama tu change jina juu watu wakisikia comrades wanadhani tu ni maandamano, ni
Hapana, hapana, hapana,
Ni za
student nini.
hapana.
comrade.
Subscriber utapata tu subscribers. Eh.
Umesema hata mjaisikia?
Mm.
Kwani mmesikia kina nani? Na unaona tunatesa mkubwa, hata unaona, angalia hata
Mm. Eh,
Ndio tunaona uko na
subscribers ni wangapi?
okay. Eh,
subscriber.
Unaona 481.
ni wengi, ni wengi.
Mm.
Eh.
Na kwa watu 481,000 unaweza win nao vote za Nairobi.
Mm.
Na nyinyi kwa hii Nairobi hamuijui.
Ati,
Na najulikana hadi Mombasa.
eh,
Hey, mimi mna subscribe.
Ah, basi unafanya kazi poa.
mm.
Sasa na ni channel gani hebu basi niwaulize.
Mm.
Bita tu. Ni channel gani Afrika
Mm.
Mm.
yenye watu wanakula mbuzi every weekend? Cause labda mjui kwa nini tunaitwa COMRADES FLAVOUR.
Mhm.
Mbuzi kila weekend.
Tunakula mbuzi.
Lazima kila familia ikulange mbuzi every weekend.
Mm. Mm.
Sasa sisi tunaenda tu weekend tunakula mbuzi yetu huko.
Mm.
Hii ni ya kupatiwa ya kwa kila familia.
Mbona mnatupea?
Haikwangi ati sasa ni nyinyi nitawapea.
Mm.
Mm.
Yaani nasema huwa kila familia
Mm.
Mm.
at least every weekend lazima ikule.
Mm.
Hiyo ni kwa watu participate.
Juu ya? Oh, kwa subscribe ama?
Oh.
Nitawapanga hiyo, tutaongea hiyo mbuzi,
Mm. Mm.
Mm.
mnisubscribe kwanza, ndio niwaambie hii mbuzi inakuanga aje.
Ah. Oh, sawa.
Okay. Sawa sawa.
Haya, haina shida.
Ah,
Unajua pia tunaingia, tuko November, watu wanaingia December, sherehe ni mingi, vitu ni mingi.
Mm. Mm. Festive. Eh. Mm.
Lakini cha muhimu tumesema
sasa hivi shika usaidia watu.
acha nikusubscribe yetu pia
Mm.
Na shida.
mami, hata wewe tu
Na support young talent.
Onja nini kwa kila mtu.
si kwetu.
Mm.
Uchukue. Mm.
Ndio hata unajua saa zingine madama amekununia,
Ah.
Mm.
unataka kuiona kwa simu yako. Sasa isikuwe simu moja tu.
Mm. Mm.
Mm.
Mhm. YouTube. Ati unajiita?
COMRADES FLAVOUR
Mm. Flavor.
Comrade. Comrade Flavor.
Flavor.
unaiona hapa 481K subscribers, unabonyeza tena unaweza enda kwa eBay Inyapongling, acha nikuwekee nani,
Mm. Yeah. Mm. Mm.
Hebu shika uweke.
Okay, okay.
Imenilemea.
ama hii jina ndio ngumu.
Yake, yeah.
Lakini jina hii jina ni tamu juu.
Mm.
Ah,
Sasa sisi ndio tuna flavor kila kitu.
Ah.
Mm. Hatuwezi ita wa flavor na tuwaletee vitu vibaya vya.
Mm.
eh, ngoja.
Tusimame hapa, hiyo gari si
So, yeah.
ndio mami, ndio hii yenye unaona hapa
Mm.
Mhm.
na kabonyeze.
Oh, eh. Ni sawa.
Mm.
Aya.
Na pia najua mko na marafiki,
Yeah.
Eh.
maadui, watu wengi,
Oh yes.
Ah.
lakini cha muhimu sana juu mko roho safi, pia ni vizuri ni washukuru.
Mm.
Mm.
Saa zingine unapatanga watu, acha tu niwasalimie, unapataka watu ni roho chafu,
Ah, haina. Mm. Eh.
Eh.
wengine wanakutusi, lakini naweza waombea Mungu awabariki.
Haina shida. Asante.
Eh.
Mambo ya mbuzi unless alikutolea mbuzi choma siku gani? Madam pia akilalamika hujamtolea mbuzi choma for long, ndio sasa mimi niwapange niwaambie hii Saturday yenu mkule kambuzi kenu.
Ah, si tuko sawa.
Mm.
Hiyo ni kama mnaweza taka, lakini unajua pia huwezi force mtu na mbuzi
Ah, eh, si
Huwezi
zako.
tuko sawa.
force, huwezi force.
Maybe next time
Mko sawa?
Ah.
sasa.
Mko na haraka sana, hata mtaki kusalimia mafans wetu, hata waambie marafiki zako wa subscribe, watu
Mm.
Kuna mahali si tulikuwa tunaenda
support.
Lazima mahali kidogo tu.
saa hii.
Hii ni moja tu, na
Mm.
Eh?
pia unaweza waambia pia.
Mm.
Mm.
Unajua hata sijawaambia hii kitu mmesubscribe ina deal na nini.
Mm.
Bado tuja ah,
Unaweza subscribe pahali alafu upate email yenu ndiko kwa TV. Mko na mtoto ama watoto?
Eh.
eh,
Mko na watoto?
Mm.
Miwili.
Mm.
Hiyo ni kazi kwa hiyo uchumi.
Ni ngumu.
Kwanza kukaa Nairobi.
Mm.
Sasa unaona ni vizuri pia mjue mna subscribe nini.
Eh.
Mm.
Unaweza subscribe kiti iende kwa TV watoto wa watch juu siku hizi hizi emails
Mm. Mm.
Mm.
ndio mmeweka kwa TV.
Mm.
Enyewe.
Kibonyezi hivi kumbe ndio inaonekana kwa TV.
Mm, vitu
Mm.
Na labda ni kitu mbaya.
zingine.
Mm.
Mm.
Si kitu mbaya.
Mm.
Mhm.
Hii channel yetu inakuanga ya families.
Mhm.
Mm.
Reason tulileta kulikuanga na zile tunasema vigogoro ama issues mingi kitambo
Mm.
Mm.
baina ya families.
Mm.
Mhm.
Zile zenye ulikuwa unapata mtu anaua bibi yake, GBV, gender based violence.
Ah.
Mm.
Alafu kuna lot of high rise of single mothers and single fathers.
Mm.
Eh, eh.
So tunajaribingi kukuja na hii channel tuelimishe watu.
Mm. Mm.
Mhm.
Ndio hata vile mmeniambia mko na watoto wawili, hata imenipendeza zaidi.
Mm.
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 Nilikuwa nataka hata naomba mwanaume msiende hivi. Hii ni kama kanisa, mkisonga Yesu alisema siku ya Sabato
Mm. Mm.
Eh.
Mm.
ng'ombe ikikufa huko na wewe unaenda kanisa, utaacha ng'ombe ikufe ama utaisave ama utaacha ati ni siku ya Sabato?
Mm.
Na nami nasema hivi ni advice,
Mm.
Mm.
Wakenya wanataka ki advice.
Mm.
Mm.
Siku hizi ndoa imelemea watu wa siku hizi sana, si kama wazazi wetu.
Mm.
Mhm.
Wewe ningependa kuuliza mzee, wewe nao unapambana aje?
Mm.
Na niulize mami, si ni advice ya wasichana wadogo hapa, ati hii kitu ni iko na marking scheme ama ina ni ngumu ama ni rahisi
Mm.
Mambo ya family sasa.
tupambane. Yani how do you stay with a woman for long? How do you manage being with a woman and two kids na bado mnapambana, mko strong, mnaweza tembea pamoja?
Oh.
Na mami pia niambie hii kitu inakanga aje? Ukiingia ulikuwa unadhani inakaa hivi ama uliingia ukiingia inafaa ichange?
Oh.
Ni advice tu hii, hata msiniambie kama mnaweza ambia Wakenya
Oh, so nime understand, eh? Unataka mimi ni advise fellow men, young, young men, eh?
men
Niwaambie venye marriage ina workout.
what to consider, even what to look at when you want to marry.
Oh. Sasa tuanzie ladies first ama men first?
Mko sawa na kamera kwanza? Usikuwe shy.
Eh?
Una, una juu ukiwacha hivi hapa ndio unaweza unajua ni Wakenya.
Aba siko shy, siko shy. Najua lazima nijicompose, nisiprove mambo zangu.
Ah, ah.
Ah, lakini sawa. Good.
Upe sema tu hapa ni freestyle.
Si,
Sema sema
Sawa, it's good.
lakini hatuwezi fanya siku ingine?
hapa. Siku ingine tutakutana na asijui nikupatie historia fulani.
Jua-
Mm.
Kuna mtu aliambiwa na mzazi kuja leo, ati siwezi kuja kesho. Vile alienda kesho, alipata kama mzazi ameaga.
Mm. Mm. Mhm.
Hata kujua mzazi alikuwa anataka kumwambia nini.
Unaonaje?
Mzazi hapa ni wa Kenya na wewe sasa ni mtoto hapa.
Mm. Mm.
Dakika ngapi?
Very short. Hata tungeshamaliza, hatungekuwa tunajiuliza dakika ngapi,
Mm.
Mm.
tungeshaeka hizo dakika kwa kuuli.
Labda itakuwa sawa.
Mami yako sawa, mami, achana hii haraka. Haraka ya nini? Hizo vitu hazikimbii.
Almost time, eh?
Usiache Wakenya hivi.
What do you think?
11, it's 11.
Hmm?
Wala kuna dakika kidogo sana.
Eh,
We were rushing somewhere by the way.
nitajaribu kuwa na haraka sana.
Ama sisi tutajiweka. Sawa.
Ya haraka sana.
Okay.
Hata tusimame na sini na hapa. Cha tusimame hata na hapa kwa hii gate tu kidogo tu, hata hapa iko sawa. Mzee ni mrefu, sijui aende chini ndiye akae mfupi.
Mimi ni mrefu.
Eh, na hata mimi na nakukuta na ni viatu tu, ni viatu zinachocha tu kidogo sana, lakini
Ah, wewe ni mrefu sana eh. Mhm.
Mm.
mlimacha.
Hmm?
Mbona unge wa msichana mrefu mm. Ama huku, acha turudi huku hivi.
Hapa. Mbona hukutafuta mrefu? Ulisema una balance. Watoto wamekuja warefu ama kama mama? Sitaki kusema mama labda si ndio warefu sana, labda wewe pia ni mrefu, lakini ni watu ndio warefu zaidi.
Hapana.
Niko tu sawa.
Uko sawa?
Ako sawa.
Mm.
Ni advice ya wasichana hapo wenye wanaingia kwa ndoa. Kama ni ngumu waambie ukweli, kama ni rahisi waambie ukweli.
Unajua ndoa haijai kuwa rahisi. Hadi mi nikiingia ni ile tu unajikaza na juu mmejuana na mtu mmependana, na pia unataka kuprogress in life, pia useme umewahi kuwa na familia, unajikaza tu unasema it's okay and it has been working on well for me. So na siwe, mi naweza kuambia yangu ni mzuri, mwingine iende ikuwe hivi na hivi. Unaona, hainanga MacBook.
Wow. Na siri ni gani ndio mmekafaulu?
Sawa.
7 years.
Ai, tena niwasalimie, mi ni Mluya mkubwa.
Hakuna
Salam.
Ni 7.
Mluya mweupe bwana.
Eh?
Hakuna Mluya brown.
Ai, umeenda Western.
Hakuna.
Wetangula ni black. Na niambie tu.
Eh?
Wetangula si ni brown?
Mm.
Na nani Peter Salasya.
Sasa ni Mluya kweli?
Ai, kumbe hujui Waluya.
Eh, hapana. Hiyo si Mluya.
Waluya wa brown si ni wengi wako.
Mm.
Ah.
7 ya siri ni gani?
Mm, ni 7 years.
Wewe ukiulizwa kama mwanaume, unajua anasema mwanamke ndio foundation ya boma familia.
Mm. Mungu tu mbele kwanza, alafu unakuwa tu like uko too honest with what you're doing there, and everything else will align.
Wow, Mungu mbele na honest.
Yeah.
Mkuu, wewe pia ni jeshi kwa hii boma, si mchezo.
Yes. Kabisa. Mm.
Ukikaa vibaya boma inaporomoka, so lazima pia ukae huko umeiprotect.
Inabomoka yote. Yes.
Ni advice ya vijana wadogo wenye bado wanataka kuingia kwa ndoa, waijaribu waione iko aje.
Ah, ah, good. Kwanza ni hii the way she have said, eh? Mungu mbele. Everything works with prayer. Then take time, ujue kuna inaitangwa inasemanga there is an English proverb that says sijui nothing comes on a silver platter platter.
Plata. Ah.
Nothing comes easy and everything lazima ikuwe na challenges. So lazima utake time utafute mtu mwenye akona wacha characters, wacha na kunona ama kurefu kama nini.
Mm.
Ah, ah. There is the inner person, eh? Angalia tabia zake venye mnapelekana, akirhyme you are good. Then huyu mtu nimemtoa kwa wazazi wake, ako in my heart. So wanaume kwanza, wanaume take responsibilities. Usikubali huyu mtu akuja ateseke mikononi mwako. So make sure umemtreat the way ningependa nitreat, unimtreat the same. Tulee vizuri, tulee watoto and all will work out well.
Yeah.
Wow.
Yeah.
Yeah.
Na kuna siku labda mzee amekukosea hadi ukasema unachukua watoto unaenda nyumbani nini?
Hizo hazikosangi.
Hazikosangi.
Alilipa dawa
Yeah.
yote
Yeah.
yote?
Yeah, lakini kwa nini haishangi
Bado kuna tudeni kidogo kidogo lazima.
hata si then hiyo kitu haishangi, unazidi leo unapeleka kitu, unapeleka mbuzi wawili, unakaa unapeleka mbuzi watatu, unakaa ukijisikia mfuko iko sawa, unapeleka ng'ombe moja, hivyo hivyo hiyo kitu haitaisha.
Wow.
Yeah.
Na mmekasonga hadi saa hizi.
7 years down the line and very proud.
Someone once asked me that one ati wakiintroduce DNA hapa Kenya wanaume watakufa ni kama 50%.
Mm. Ai.
Hapana.
Labda unajua hiyo nani mama ajua, unajua kama unasema watoto mwanaume kujichocha uko allowed, but ukweli ni mwanamke ujue ukweli
Yeah, of course. Yeah.
Mm.
because wanaweza tupanga na hawa watu ni wapangaji toka kwa Biblia, wamepanga watu wengi.
Mm.
Wanajua kucheza na macho.
Mm.
Hata ukiwa uko na akili aina gani, wanaweza ikoroga hadi ukuwe mwenyewe.
Ai.
Walikoroga Adam ikasonga, na sisi si special.
Mm.
Kina Adamu walikuwa special kutuliko. Mi naulizanga madam, lakini kweli ni wote ni wake ama wengine ni wajirani?
Mm. Hadi wanamfanana.
Unaona ile bag iko huko. Sasa ni wasumbue tu dakika, niambie tu hii ni yangu na mzee.
Mm.
Ile bag iko huko ni ya World Health Organization WHO.
Mhm.
Si unawajua branch ya UN.
Eh.
Walikuja na certain program yenye sisi ndio pioneer saizi tunaifanya Kenya, ya something called the DDNA, digital DNA.
Mm. Mm.
Hii yenye inaleta instant results hapo hapo, inaleta ukweli,
Hapo hapo. Mm.
Mhm.
na sisi hata tunaiofa for free. So huwa tunaulizanga boma vile mko wawili,
Mm.
Mm.
uko na ile confidence yenye unaweza kubali hiyo bag yekwe kwenye mchuano icheze na mama na watoto, uangalie kitu ujue ukweli kama mbaya mbaya. Mami, uko na confidence ukifanyiwa, unajua watoto ni wa mzee.
Yeah. Mm.
Nasema hivyo juu usingependa mzee akuwe embarrassed. Hizi aibu zinakuanga mingi sana.
What?
Haiwezi.
Ah, kabisa kabisa.
Uko na confidence jua nachukua tu bag na mi mambo yangu one time. So sijui kama how strong you are, uko na handkerchief kwanza in case you faint ama uanze kulia.
Yaani kama.
Ikuwe
Ah, no, ah.
Kwani unamaanisha aliye mbona?
hizi vitu nimekwambia hata kwa Biblia hawa watu wametuchanganya kidogo kidogo, si sawa na wezi
Mm.
Kuna vitu
tusimame na hapa pasi niki explain.
Mm.
Ah,
zingine mtu achezange nazo.
ai,
Mm.
No, no, familia si mchezo.
naulizanga kabla nikufanyie hiyo kitu leo ujue ukweli. Si unaona ameogopa.
Unajua naangalia ile bagi nacheka ni sawa, no problem.
Na nasemanga kabla nifanyie mwanaume
Mm.
Mm.
yeye pia lazima ni ensure ako pure, isikuwe naonea tu mwanamke.
Ah, ah, obvious.
How do I know a man is pure?
Mm.
Aniambia kuna simu yake hapa na hiyo simu amekaa nayo kwa miaka ngapi ama miezi mingapi.
Mhm.
Akiwa na mpango wa kando, sikufanyie DNA. Kama ana ndio na proceed, ndio tujue hata yeye ni msafi. 'Cause Jesus pia aliuliza watu,
Oh.
Mm.
he who blames this woman who claims that they have never seen her throw stone, kama hiyo, si ndio?
Mm. Mm.
Mm, yeah.
Kaambiwa aka stone kwa kama yeye hana dhambi yoyote mkononi mwake.
Kama kama eh,
So wewe pia kabla utake kujua ya mwanamke simu yako iko wapi, tuanze na simu, tuangalie usafi yake, tufagie hiyo.
Hatukuwa tu tuna advice.
Acha tu tuangalie tu.
ah, mm,
Wewe mbona utaki mwanaume tumjue labda we ni wa 10,
Oh, hebu niangalilie by the way.
kwani unataka ku faint?
Lakini mimi simdoubt.
We sijua mami, ni rahisi, eri ujijulizi vitu mapema.
Mm. Eh.
Ishike hii yangu ndio nikuambie vile wanaume wanacheat na uwezi jua.
Mm.
Acha niende hapa kwa phone kwanza nifanye mambo yangu.
Sasa siku hizi
Hii ni upasuaji wa simu sasa, ni ya Gen Z sasa.
Mm.
Mambo yetu ni mengi sana. Si unajua Gen Z hapangwi pangwingwi.
Mm. Sana yeye si Gen Z.
Sisi sasa ndio tunaweza panga hiyo simu.
Mm.
Akitupanga na kuambia ukweli natulia na kuna mtu tumia simu yako. Unajua watu wengine husema oh, shosho yangu alioniomba simu akapatia guka
ah, no.
Oh, eh.
guka hii.
Yangu ni total business peke yake. Unless sasa huyu aniombe kupiga.
So tukipata ukiita mtu mwenye si bibi yako love, tunajua tu ni mtu mwingine, ni mpango wa kando.
Love, love, love.
Kwani kuna mtu tena unaitanga love?
Sioni, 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 sioni,
Ndio hadi nimeshangaa. Umeona?
Niwekee password sasa tuangalie.
sioni, sioni, sioni.
Amefanya aje hapo?
Tutaiona. Niwekee tu password sasa tuanze kuangalia one by one.
Mm. Sioni, sioni. I don't think sawa hakuna.
Mm.
Mami usijali. Mimi sita
Hiyo ni vizuri kuangalia venye mtu anafanya.
hii hata akiangalia hata
Unaangalia.
Ah, siku hizi vijana wamesoma.
cram.
Mm.
Ah,
Naona na
anaweza koroga simu yako
usijali.
Mm.
ama akuje.
Tu kwanza naangalia amedelete okay. Oh, mami asiseme sisi ni warifu tunaficha mambo.
Mnasaidiana. Mhm.
Sasa usijali, nataka kuangalia word by word.
Mhm. Hiyo ni kazi.
Naangalia hata alimwambia honi, hakuna kitu kama hiyo, so ya tu video coming, so tulia tu tunaziangalia.
Babe. Mm.
Babe, naona ni wife, wife, wife si ni wewe ama kuna wife wengine?
Mm. Mm, ni mimi.
Kama niangalie zangu kwanza, pregnant.
Mhm.
Angalianga zile wanatumia. No results found.
Mhm.
CD.
No results found.
Mm.
Ama chakula
Condoms unaangalia.
Zote.
No results found. Naona ameokoka tumia hizo.
Mm.
Lodgings. Hujui pesa bwana.
Mhm.
No results found. BNBs.
Eh, siku hizi wanatumia BNB.
Mhm.
Mm.
No results found. Tunaangalia nini? BNBs CD protection.
Mm. Mm.
Labda sehemu ya kutumia protection.
Mm.
No results found. Na mbona naona nasikia ni kama mwanaume anahema sana na nashuku sana kuna kitu lakini ni mimi sijui iko wapi.
Hapana.
Nita love. Sasa zile rahisi wife, wife, achana wife.
Mhm.
Tuangalie word gani.
Dia, dia.
Ipi sana? DL.
Hadi anajisema.
Ana anajisema venye
Ah, juu hakuna, juu hakuna.
Hata anatumianga.
Sasa inakuja wife peke yake.
Anapenda kutumia maneno gani? Ni gani alikuingiza kwa box?
Simwambie namuitaka atakwambia tu.
Tushaangalia babe, dear, my wife.
Ndio wife.
Siku hizi mambo ni business tu.
Mhm. Wani.
Sijafurahia. Unajua mimi nafurahianga nikipata mambo.
Si tulikuambia tu.
Nakubali. Good. I mean,
Sasa kabla niende kwa box niangalie pay ya madam tuensure iko sawa.
yeah.
Ndio sasa hata tukiproceed tuseme nimenawa mkono yangu mmeni disapprove.
Mhm. Mm.
Hii November nyinyi ndio mtakuwa mmenianzia day vizuri.
Mhm.
Ndio November leo ni day yangu one.
Mm.
Niseme nimekutana na hawa.
Mm.
Uko na yako hapa.
Pia yangu unataka kuangalia?
Niangalie tu hizo words bado tu.
Mm.
Then to proceed mimi ni wa.
Mhm.
Atudirisha. Kwa almost time, no?
Na pia sitawaacha hivyo kama mambo ni mazuri.
Mm.
Na najua nime waste time nitawapanga but ngoje nitawapanga hadi mseme yenyewe.
Oh. Mm.
Kumbe huyu jamaa ni mpangaji. Nitawapanga man.
Mm.
Sijui ni mzee ashike simu, shika tu bado. Kama ulianza kushika endelea tu kushika. Kwa microphone uma leo.
Haya, haya.
Hizi ni vitu zangu tu za code. Najua unashangaa ni nini na type.
Eh.
Unaweka plus mbili hapo hash. Then una launch. Then unanyamaza.
Mm.
Sija hack. Najua mtasema ni Gen Z tu mambo yetu ya.
Ama unaniibia.
Ndio si hizo code.
Ningeshaibia mzee. Hata najua kwa M-Pesa mtu wa kuiba sana unaibanga mzee kwanza.
Madam zaidi alikuwa hapo.
Sisi mnasema wanawake ndio wako na pesa.
Angalia tu, naangalia green na kuja hapa.
Mm.
Uliza.
Mm.
Na kuuliza swali nilimuuliza, ushai kuna mtu tumia hii simu?
Mhm. No.
Kuna reason wanauliza ndio kitu ikifanyika wasiseme ni mtu.
Mm. Mm.
Yeah.
Tunaona hata kwa koti wanakwambia shika ya Biblia.
Mhm.
Eh.
Kila kitu utachosema ni ukweli.
Okay.
Sasa hata huku ni mapema.
Maapa.
Mm.
Ndio ikipatikana siseme oh
Mm.
Mm.
hivi na hivi, acha niangalie words, iliangalia zote.
Mm.
Lodging,
Mhm.
no results found.
No, not fine.
BNB kuna results.
Mm.
Natulia kwanza naiangalia kabla hata mzee angalia siseme.
Eh.
Na siwezi chungulia.
Maana tuangalii si wote.
Ushaitumia BNB?
Ah ah.
Ushaenda kwa BNB yote?
Mm-mm.
Mimi nimeiona.
Huh?
Umeona?
Mimi napata kitu. Tulia tusome na mzee ndio. Ni sorry singekuja jana.
Si simu ni yangu.
I don't want drama. Let's just be meeting in BNBs.
Eh?
You know I still have the
No. Let me see.
No.
trauma ya abortion.
Let me see.
Huh?
I think you exaggerate.
Tukiangalia si
You're not serious.
Let me see.
ndio hii mkubwa, si ndio hii? Sorry singekuja jana.
Singekuja jana. I don't
I don't want
Mnaona nini zenye mi
want
drama and let's just be meeting in.
sioni?
meeting in BNB. You know, you know.
Na mtu ameseviwa aje? Mtu ameseviwa dad, hebu tuangalie.
Ai.
Uko na namba ngapi za your dad?
Ni dad. I'm very sure.
That's my
Ah, ngoja.
Kuna abortion ulifanya?
oh, you're taking my dad's contact.
No.
Mm.
No, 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 no.
That's my dad's contact.
Unajua namba ya babako?
Dad, yeah.
Uniconfirmie kama ni
What do you mean?
I'm not serious.
Not serious nini?
You are not serious at all.
Katana hivyo. Si ati nimeangalia your private chat with your dad.
Hadi I've not even seen those things.
Ah, ngoja, chill, chill, chill.
Are they even there?
Relax too.
Kenye mnaangalia diko hapa
Dad,
Wewe unajua dad, mna chat nini na dad?
mnajitafutia tu maneno.
dad in law.
Ai, mnajitafutia maneno.
Hebu confirm kama ni 0719.
Simwache hadi mi nione.
Zizi.
Hiyo hata ni 16.
Simwache mi nione.
Eh? Hey.
16 huku na 19.
Kwani dada kuna namba ngapi?
Hebu nione.
Hebu kuja tu mkubwa hii tu tulie.
Ah, simama. Ngoja ngoja kidogo. Msimama.
4th March hapa tuna
Ah, simame, acha ku ngoja.
Angalia. Kwani unaangalia si ni simu yangu?
10th March niko Garden City already. Can I order something as I wait?
Oh, ya dada alikuja Garden City.
Oh.
Aha. Good.
Let me see.
21st March morning, leo sijakuona class.
No, that's not.
Is everything okay?
Ah, okay.
No.
Ukaulizwa ukasema I was feeling bad na niliogopa kukuambia.
Ah, ngoja.
I tested pregnant leo and I
Let me see.
Ona vita.
had to confirm. I hope I should not
No. Let me
Wewe
worry about other
see.
unafanya nini sasa wewe?
things like HIV
Let me see.
Nini
Let me see.
pia, because we
hizi sasa? Uone nini?
Let me
Si simu ni
sijawahi
see first.
yako.
fikiria kitu kama hiyo and I don't know
Si simu ni yako.
Hebu nione hadi unajua
how many
Ona,
hizo vitu
students you
ngoja.
amezitoa.
sleep with hapo.
Si simu ni yako.
Ngoje.
Simu ni yako.
I'm just scared. Pause.
Ngoja.
Ah, ah.
Ona, I hope I should not worry about other things like
Amezitoa wapi hizi messages?
Okay.
HIV pia, cause
Nini sasa unaniambia
Where have you removed
we
sasa wewe?
these
sijawahi fikiria
Bro,
messages?
kitu kama hiyo and I don't want to know how many students you sleep with hapa.
wacha. Hebu nipe simu. Ah, nipe simu bro.
I'm just scared.
Hebu let me
Nipe
Tuangalie tu ndio
see.
simu.
Let me see.
Hapana.
Let me see.
asiseme,
Where have you removed those texts from?
Hapana. Sasa nikuulize.
tuzisome watu pia wasikie.
Umetoa wapi hizo text?
Ngoja.
Mmeongea nini hapo mkaeka hizo text hapo kwa simu yangu?
Ngoja.
Tumeiweka aje?
Ngoja, ngoja, ngoja niangalie. Ngoja acha nione hii namba ni
Hebu let me see. No. Swache nikuoneshe.
0716. Si ngoje, relax.
Wacha nione.
Tulia.
Hebu.
Tulia, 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 relax. 0716.
Let me see.
Ona, bro. Nini sasa huyu?
Si nini yake, si ndio?
Nini sasa shida? Shida ni nini?
It's my phone. Let me see so that I can confirm.
Je, shida ni nini? Unajua namba ni ya nani? Ya? Utashangaa sana bro.
Nani?
What do you mean atashanga?
Utashangaa sana.
Ya nani?
What do you mean atashanga?
Mwalimu wako wa college umefanya nini na yeye?
Ni lecturer?
Lecturer. Kwenye bro nimemlipia college mimi. Mimi nang'ang'ana life nimemlipia alafu anaenda kunishit na mwalimu wake. Wewe uko crazy, you are crazy, wewe uko crazy. Hakuna unamsave dad.
Mbona
Lecturer.
No.
Acha vituko eh. Hapana bro.
unakataa kitu inaonekana.
Hata kwenye tulikuwa naenda hatuendi, hatuendi. We are not going.
Babe, si unisikize tu.
7 years down the line, you have wasted light now. Hapa, hapa.
Ah, babe, hapana.
7 years.
Hadi unajua kama hizo vitu ni za ukweli.
7 years. 7 years. Unanifanyia hivi.
Mi naweza fuck up 7 years juu ya ufala.
Unanifanyia hivi.
Naweza fuck up 7 years, babe.
Mtu ako na watoto wawili. Ah, ah. Nini sikupeangi? Nini una?
Babe, sikiza kwanza.
Nini una?
Stop overreacting.
Watoto wako wapi?
Stop overreacting.
Wewe, watoto wako wapi?
Si wako home.
Eh? Na nani?
Babe, acha mambo mingi.
Unalipanga msichana wa nyumba? Unamlipanga?
Acha mambo mingi.
Unamlipanga? Eh?
Acha mambo mingi.
Mambo mingi gani?
Sasa mbona una overreact hivyo?
Wewe ndio umeleta hizi zote. Wewe ndio umeleta.
Mbona una overreact hivyo ukiweza ulizwa?
Lecturer unafanya nini na yeye?
Ukiweza ulizwa unaweza sema mbona una overreact hivyo?
Listen, niko na namba yake personal ndio nimetoa hapa. Nimecompare na nini ni the same number. Huyu mtu naongeaga na yeye, uko sure ni friend yangu, si ndio?
Surely.
Uko sure is my friend. Si ndio?
Hata hadi hujaacha kunisikiza.
Mpaka goja, ha, goja. 2019 nikakufungulia kioski pale, ukasema uko business, hutaki kukaa kwa nyumba, si ndio? Na nikaona ni vizuri utanisaidia course. Si ndio? Ukafanya kiosk sharing.
Bro, hebu try kumwambia.
Duka ndio hiyo, ikakuja ikaisha automatically, sijui kwenye alipeleka pesa. Sawa? Then mimi nimeng'ang'ana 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 hii Nairobi, bro. Ela we kuja Jess, natonga pesa wapi? Unajua, si unajua? Si unajua?
Jua, najua.
Nimemlipia college Utalii. Ndio hiyo ameanzia this year. Hii text ni za March.
Sasa lazima waambie na mambo zetu.
2 months, 3 months ameweza kudate lecturer. Ama ni gari yake ulipenda, juu mimi sina gari.
Sasa nani amesema hivyo?
Eh? Eh, hapana bro, hapana.
Unapenda ku overreact. Ah, ah, usikize babe.
Mambo zingine hapana.
Babe sikiza. Babe nisikize.
Nini sasa nisikize nini?
Babe nisikize. Hadi hujui kama hizo huyu mtu unamjua?
Nisikize nini?
Unamjua? Bro, ushainiona?
Wewe unajua huyu?
Sijui dad lecturer.
Ushainiona bro? Mi hadi simjui.
Sasa una no.
Maybe hadi ameka tu hizo vitu hapo.
Oh. So zimejileta huyu amejiweka kwa simu. Hmm? Ama mko pamoja na yeye?
Hizi mimi hata najua lecturer, hata mimi najua kwa unasoma ama usomi.
Ama mnajuana huyu? Hamjuani, hajui hata lecturer ni nani, hajui nini. Then hizi vitu gani unaleta?
Ah, ah, nisikize babe.
Ah, it's a matter of this.
Ah, ah, sikiza.
We do this. Bro, ona. Hebu fanya hivi. Fanya hivi. Ama fanya hivi. Wapi ring? Wapi ring?
Si nilikwambia imeanza kunifinya.
Uliniambia wapi? Uliniambia wapi?
Ah, babe sasa una overreact.
Abo, mi mbona no.
Acha mambo mingi, twende tu home tuongee.
Mi wapi? Home na nani? Siende kwa lecturer. Enda. Enda huko.
Sasa umeanza gani?
Umemzalia. Ulikuwa pregnant, si ndio?
Unajuaje?
Kwani text zimetoka wapi?
Wewe uliona kama kwani sishindangi na wewe?
Unafaa na wazee wa 54 years mkipelekana wapi?
Babe, sinashindanga na wewe babe.
So even sikiza.
Kama saisi tuko pamoja hivi.
So even ile 5K alikuwa amenitumia, amerequest lecture mzima na request nimtumie 5K nikamtumia. So they were suspended with her. Wafanye abortion. Shame on you, shame on you.
Hapana.
Sio kuniongelesha. Aibu sana kwako. Aibu sana kwako.
Babe.
Eh. 50
Unasikiza mtu tumepatana naye kwa barabara.
Yes, tumepatana. You are advising men venye watafanya na ladies. Sasa una advise wasichana waende na wazee wa 54 years.
Exactly, but this is not how you should react. Una overreact by the way.
Hiyo ndio advice unawapea. Hiyo ndio advice unawapea. Shame on you. Shame on you. Mpaka ring umetoa venye mapenzi yangu imekufinya, si ndio?
Si just hey.
Venye mapenzi yangu imekufinya, ndio ring inakufinya.
Si unasikia sasa venye anaanza kuongea.
Chako sasa si wewe huja accept hata ili apologize wewe unaishi.
Mbona mimi sijatoa? Mbona mimi sijatoa? Mbona mimi sijatoa? Ha, kama ni kutoa, listen, kama ni kutoa, kama ni kutoa ring, ungekuja uniambie, babe, ungekuja uniite uniambie ring inanifinya, venye tafanya.
Si hivyo. I'm even telling you to listen to me, you don't want to listen to me. Baby, baby, babe, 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 hadi hutaki kunisikia.
Sasa ulienda kutoa na wanaume wengine huko. Nini una uko na pesa, si ndio?
Hadi hutaki kunisikiza.
Uko na pesa, si ndio? Uko na watoto, uko na nyumba, uko na kila kitu. Then ama niyo gari yake mzee, KYG ya sijui KY what?
Nani amekuambia ni
I wonder even kwa class una concentrate nini? Mwalimu
sasa wana una overreact? By the even why are you saying all this in front of people?
listen. You cannot concentrate in class ukijua ni your lover mpango wa kando anakufunza.
Why are you saying all this in front of people?
You cannot concentrate at all. Sawa?
I feel like you're overreacting.
You cannot concentrate at all.
What? You're overreacting for real.
Bro, we imagine, yeah? Ah, una date msichana, si ndio? Ha, he's either acha kunisumbua.
Twende tu home. Twende tuongee.
Usijaribu kunisumbua. Wewe imagine mwenye anakufunza you're in a relationship with him or her.
Let's go and talk.
Unaweza shika nini kwa class?
Just don't listen to him.
I'm just wasting my money. I'm just fucking up my mind. Huh? I'm just fucking my mind.
Let's go and talk about this.
Ah, ah, no.
You're not even sure what is going on.
Hapana, hapana, hapana. Fanya hivi.
I thought you're supposed to sit down and talk over everything and anything.
The only solution you can do. Sikiza, sikiza Jess. The only solution you can do is one.
Babe.
Tupigie wazazi wako simu, nipigie mzazi wangu simu.
Now why are you involving my parents?
Listen, mimi ndio naongea. Sawa? Mimi ndio naongea, sio wewe. If not, kama hutanisikiza na siongei mwaka mzima, I'm just talking for a minute or two.
Oh. Unakuwa tu mdramatic for no reason.
Either enda kwa lecturer mtaelewana basi. Enda, enda.
Kwa nini yeye amenioa? Si ni wewe umenioa?
O nimekuwa ndio muende mfanye abortion na yeye.
No.
He is even stupid. Anakuweka mimba alafu anaconfess kufanya abortion. Hiyo ni nini sasa eh? Sasa no, listen, sikiza bro.
You know you have not even listened to my side of the story.
Hata kama ni umezalisha dem, si ndio? Nje ya kando, huko kando nje huko. Si unaweza muadvise afanye abortion? Wale nyinyi ni wauaji, you are murderers.
Hadi unisikizi, hunisikizi, hunisikizi babe.
You are murderers, mmeua. Afadhali ungecheza kama wewe ukuja unaganya uniambie bro, dada, sijui whatever what, venye utaniita tu ukisikia. Juu sasa mapenzi yako imeisha.
Nani amekwambia?
Venye ungendanganya ukuja aniingize box, si ndio?
Si bado niko na wewe babe.
Aniambie yenyewe amepata mimba.
Babe, babe.
Unaona?
Babe, babe nisikize tu.
Lakini sasa wewe, what is that? Abortion. Wewe ni muuaji. Wewe ni muuaji.
Hadi yuko certain whatever is going on.
You are murderer, huwezi niongelesha, sawa?
Even you didn't ask me, like we always talk about everything and anything.
Huwezi niongelesha. Tupigie, sikiza, sikiza.
Hadi hukuniuliza. Hadi hukuniuliza.
Sikiza, tafuta Yes, yes.
Umejump tu into conclusion hivyo. Umejump tu into conclusion surely.
Fanya hivi, fanya hivi.
That's how we deal with stuff. Is that how we deal with stuff? What do you wanna do? Ebu bro, what do you want to do?
We, we, we,
Don't do that.
we, we.
No.
Nini sasa, nini sasa hivi?
Wachana tunayo.
We, yes.
Listen, let's leave these people here.
We.
Let's go and talk out.
Fanya hivi. Fanya hivi.
Let's go and sort these things out.
The only thing you shall do, utafute simu, upigie wazazi wako simu, uwaambie hii naenda nayo, si mimi nilinunua.
So that's my phone.
Si mimi nilitoa pesa kwa mfuko.
Babe, sasa umeanza kuwa personal. Surely, babe.
So what we do, wewe pigia wazazi wako simu na mimi nipigie wazazi wangu simu.
Una overreact by the way. By the way, una overreact.
Acha kwanza nipigie mzazi saa hii. Nimwambie venye umefanya, venye umess and ama tupigie lecturer.
Sasa 7 years unataka kuifanyika hivi and our two kids unataka tu ika hivi.
Tupigie lecturer.
Umwambie nini?
Fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi.
Si tutawapigia tukienda home.
Tutaonana, tutaonana.
Babe, babe. Ona sasa bro. Hizi ni gani? Surely.
Wewe ndio hutaki kusema ukweli. Unajua ukiona unadanganya.
Why did you even do this? You know how it's hard for me in a relationship. 7 years and two kids. What do you think I'm going to do now?
Endo mbeg, mfuate.
Will you marry me?
Ah, endo mbeg.
Ona na unaenda ati.
Endo mbeg, amendiva ajenda mbali. Zunguka tu hivi utampata hapo.
Nyinyi ni watu wajinga sana. I don't even know what's wrong with you guys.
Subscribe. Si watu wajinga jameni.